Magharibi ya Kenya na ambapo aliyekuwa seneta wa Kakamega na naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala ameagizwa kuripoti kwenye makao ya DCI mjini Kakamega kabla ya Ijumaa wiki hii kufuatia kisa cha helikopta yake kutua katikati ya uwanja wa michezo wa Mumias Complex. Kisa hiki kilitokea kwenye uga wa Mumias Complex wakati wa mashindano ya kandanda ya shule za upili. Ilikuwa fainali kati ya shule ya upili ya Musinga na ile ya St Joseph Kitale na kusababisha kusitishwa kwa muda mchuano huo ili kuruhusu kutua kwa ndege ya Malala. Hata hivyo, kamanda wa polisi ukanda wa Magharibi Isaac Mahmud amedai kuwa kutua kwa ndege hiyo uwanjani kulihatarisha maisha ya wengi uwanjani humo wakiwemo mashabiki na wanafunzi.
On the registration. Let us not downplay this. The helicopter could have crashed. Learners could have been trampled in panic. Lives could have been lost. So let's not belittle this thing. This is a very serious thing. The action of that politician and the pilot are irresponsible and reckless and national embarrassment and a criminal offense for that matter. Consequently, full criminal investigations is underway, and I call upon Cleophas Malala, former Senator Kakamega, to report to the RCIO Western before Friday so that he makes his statement. As we go further with the investigations, he will face full criminal charge.
Na tukiachana na taarifa hiyo.